Ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Lucy John Simbeye, ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Rungwa. Ni mwanafunzi ninayechukua mchepuo wa sayansi, na katika masomo ya sayansi napendelea zaidi biology. Kwa sababu katika somo la biology tunazungumzia kitu kinachoitwa ecology. Ecology ni kitendo cha kusomea uhusiano uliopo kati ya viumbe hai na mazingira. Katika nchi yetu tumebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya kitalii ikiwemo mbuga za wanyama. Kwa kipekee napenda kuizungumzia mbuga yetu ya wanyama ya Katavi. Katika mbuga yetu ya Katavi kuna wanyama wengi, lakini leo napendelea kumzungumzia mnyama mmoja na si mwingine ni twiga. Twiga ni mnyama mrefu kuliko wanyama wote duniani kwa wanyama wanaoishi nchi kavu. Ni mnyama mwenye pingili 7 za shingo yake zenye maungio na kumwezesha wakati wa kugeuka. Twiga ni mnyama pekee ambaye hula chakula ambacho hakuna mnyama yoyote wa nyikani ambaye anaweza kula. Hii inatokana na urefu wake. Mnyama twiga ni mnyama ambaye huzaa mtoto mwenye kilogramu 100 na mtoto huyo huweza kutembea tu baada ya dakika 5. Mnyama twiga moyo wake ni mara 10 ya moyo wa binadamu. Hii humsaidia wakati wa kupampu damu. Hii inatokana kuwa urefu wake, hivyo kusaidia wakati wa kupampu damu. Mnyama twiga ni mnyama ambaye huwa hapendelei kunywa maji. Hii inatokana kuwa wakati wa asubuhi huweza kula matunda kwa jina inaitwa acacia. Matunda hayo huwa na maji maji na kumsaidia wakati wa mchana, hivyo kutokusikia kiu. Mnyama twiga ni mnyama ambaye wamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna wanyama ambao wana asili ya albinism kama ilivyo kwa binadamu. Kwa kipekee mbuga yetu ya Katavi tumebarikiwa kuwa na aina hii ya twiga ambao hupatikana Katavi pekee kwa Tanzania na Afrika. Kwa kumalizia, natamani ujue ni kwa nini mnyama twiga hutumika kama nembo ya taifa. Hii ni kutokana na sifa zake ambazo mnyama twiga ni mnyama mpole, mpenda amani na ni mnyama anayeona mbali. Hii inatokana na urefu wake na tunamtumia kwa nchi yetu ili kuwakilisha kuwa Tanzania ni nchi ya amani na ni nchi yenye maono ya mbali. Na twiga ninayozungumzia hapa ni aina ya Maasai ambao hupatikana Tanzania na Kenya pekee. Na washauri watazamaji muweze kutembelea hifadhi zetu kwa ajili ya kujifunza mengi kuhusu wanyama mbalimbali. Asanteni kwa kunisikiliza.